Ratiba ya serikali kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha azma ya serikali kuhamia Dodoma, tayari imeandaliwa ratiba itakayowezesha serikali kuhamia Dodoma kwa awamu kuanzia mwezi Septemba mwaka huu 2016 hadi mwaka 2020 bila ya kuathiri bajeti yetu ya mwaka 2016/17 kama ifuatavyo. Kwanza, awamu ya kwanza itakuwa kati ya mwezi Septemba 2016 na Februari 2017. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote, makatibu wakuu wote, manaibu makatibu wakuu wote watahamia Dodoma katika awamu ya kwanza. Aidha, kila wizara itatakiwa kuwahamisha watumishi wa idara moja au mbili na wakati huo huo kuendelea kuweka utaratibu wa kuleta watumishi wa idara nyingine kuhamia Dodoma. Mbili, awamu ya pili itakuwa kati ya mwezi Machi 2017 na Agosti 2017. Kipindi hiki kitawapa fursa watendaji wa wizara mbalimbali kuweka katika bajeti zao za mwaka 2017-18 gharama kuendelea kuhamisha watumishi wake kuja Dodoma. Tatu, awamu ya tatu itakuwa kati ya mwezi Septemba 2017 na Februari 2018 ambapo wizara zitaendelea na uhamishaji wa watumishi wa idara zilizo ndani ya wizara zao. Nne, awamu ya nne itakuwa kati ya mwezi Machi 2018 na Agosti 2018 na awamu ya tano itakuwa kati ya mwezi Septemba 2018 hadi Februari 2020. Katika kipindi hiki cha awamu tatu na nne, wizara zitakuwa zinaendelea pia kuhamisha watumishi wake. Awamu ya sita itakuwa kati ya mwezi Machi 2020 na Juni 2020 ambapo ofisi ya Rais ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuwa wanafika Dodoma. Nazishauri wizara zote katika zoezi hili la kuhamia Dodoma, mifumo ya utunzaji kumbukumbu kwa njia ya mafaili na shauri wizara zote kuanzisha mifumo ya utunzaji wa kumbukumbu wa kielektroniki badala kuhama na mafaili kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, na tunataka Dodoma iwe ya kielektroniki. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi kuwekeza Dodoma ili kuboresha zaidi miundombinu iliyopo na kuongeza majengo ya ofisi na makazi ya watumishi, kuwekeza katika huduma za afya, elimu, huduma za biashara kama mabenki, maduka makubwa, shopping malls na masoko, mahoteli na maghala. Aidha, napenda kurejea maelezo niliyotoa kwa mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu Dodoma CDA na mkoa wa Dodoma na manispaa kuhakikisha kwamba mji mkuu wa Dodoma unaendelezwa kwa kasi ili kupokea watumishi wengi na familia zao pamoja na sekta binafsi watakaohamia Dodoma. Mheshimiwa Spika, napenda kusisitiza kuwa mkoa wa Dodoma na CDA wahakikishe kuwa pamoja na kuandaa maeneo ya makazi na ofisi, pia watenge maeneo muhimu ya huduma muhimu kama vile maeneo kwa ajili ya kituo kikuu cha biashara, bustani, bandari kavu na kuendelea kuongeza eneo la viwanda na huduma mbalimbali za kibiashara. Aidha, naagiza mamlaka za mipango miji mkoani Dodoma na hasa CDA wahakikisha wanaweka mfumo wa kielektroniki wa upatikanaji wa viwanja ambao utatambua mahitaji kwa utaratibu wa wazi na bila urasimu usio wa lazima. Vile vile nashauri wakazi wa mkoa wa Dodoma na sekta binafsi kutumia fursa hii sasa kujenga nyumba za kuishi za kutosha, nyumba za kulala wageni na mahoteli ili watumishi na wageni watakaokuja Dodoma wasipate tabu mahali pa kuishi.